Ni Zawadi Mauya, mmoja kati ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambao tayari wameshatua hapa kuna bandari ya Dar es Salaam, lakini kikosi kinakuja taratibu taratibu, ikiwa ni taratibu taratibu, kikosi cha Young Africans kimeshua. Bwana Lomalisa huyo hapo, Joyce Mutambala Lomalisa tayari ameshafika kunako jiji la Dar es Salaam. Lomalisa winga huyo hatari sana akiwa tayari ameshatua hapa kunako bandari ya Dar es Salaam. Bana, watu ni wengi, mashabiki ni wengi kweli kweli hapa wamejitokeza kunako mapokezi ya Young Africans. Kibwana Shomari akiwa na baadhi ya nyota ambao ni wa Dar es Salaam Young Africans. Kibwana Shomari huyo hapo na nyota kadhaa wa Young Africans under 20 hao. Crispin Ngushi ni moja kati ya wachezaji ambao tayari ameshatua hapa kunako bandari ya Dar es Salaam tayari kuyaanza makazi mapya, tayari kuyaanza safari mpya ya Skudu Makudubela. Skudu Makudubela huyo hapo tayari ameshatua hapa kunako bandari ya Dar es Salaam. Skudu Makudubela ni moja kati ya nyota wa Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwepo kule visiwani Zanzibar. Faridi mmoja kati ya nyota wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana, sisi tuko hapa bandarini kuwapokea Young Africans, kujua chochote walichonacho, kama wataongea basi sisi tuko tayari kuwasikiliza. Msheri Abu Twalibu Msheri ambaye jana yeye alipokea kipigo cha magoli 3-1. Abu Twalibu Msheri golikipa wa Yanga huyo. Lakini huyo anaitwa Kibabage, Nixon Kibabage. Ni moja kati ya mawinga hatari kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana, mashabiki hapo wamejitokeza, wengine wakizomea, wengine wakitoa hamasa, wengine wakija hapa kwa ajili ya kuweza kuipokea timu yao ambayo inashuka hapa. Mashabiki wa Simba na Yanga wako hapa wanataniana, wanachagizana hapa. Utani wa hapa na pale bado ukiwa unaendelea katika mapokezi haya ya Dar es Salaam Young Africans. Kama unavyojua Simba na Yanga mambo yanazidi kunoga hapa. Walter Halson huyo hapo, meneja wa klabu ya Yanga yuko huyo, anaitwa Augustine Okrah. Sajili mpya wa Dar es Salaam Young Africans. Augustine Okrah, moja kati ya wasajili wa Young Africans ambao wametikisa kweli kweli katika dirisha hili dogo la usajili. Augustine Okrah huyo tayari ameshatua hapa kunako bandari ya Dar es Salaam, na safari hii bwana amejiunga na wananchi na ametambulishwa kule visiwani Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi. Moja kati ya mechi ambayo alitambulishwa ilikuwa ni mechi ya kwanza kabisa Young Africans acheza na Jamhuri. Bwana Clement Mzize huyo. Clement Mzize akiwa na Gift Freddy. Clement Mzize akiwa na Gift Freddy tayari wameshatua hapa kunako bandari ya Dar es Salaam. Ni nyota wa Dar es Salaam Young Africans yao. Taratibu sisi tunawapokea hapa. Msaidizi wa Young Africans huyo hapo, kocha msaidizi wa Dar es Salaam Young Africans tayari naye ameshatua hapa kunako bandari ya Dar es Salaam, nao tayari kuanza majukumu mapya mara baada ya kutolewa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Bwana, msafara ndio huo wa Dar es Salaam Young Africans ukiwa unamalizikia malizikia. Kocha Gamondi, Master Gamondi yule namuona kwa mbali kabisa akiwa anatokelezea hivyo, akiwa ameshuka hapa kunako viwanja. Bwana, huyo ni kocha Gamondi eh? Master Gamondi mwenyewe. Master Gamondi mwenyewe. Coach, can you coach.
Coach, you lose two cup this season, Community Shield and Mapinduzi. Is that your best failure in this season? Just answer
What are you talking about? What are you talking about? Tell me what we win.
about the performance of Young Africans in Mapinduzi Cup.
Nothing to say, my friend. Nothing to say.
Just in the summary, what went wrong, coach?
Please, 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 eh?
What went wrong in the summary?
Wrong? No, nothing.
What was the problem?
No, no problem. No.
Wakiwa tayari wameshawasili hapa bandarini na tayari wameshapanda gari lao, wanaondoka kunako makazi yao, kunako kempu yao ambapo wao ni kama makao makuu yao kule Avic Town. Hivyo taratibu taratibu bwana wanaondoka hivyo wananchi bwana. Tayari wameshatua jijini Dar es Salaam. Sasa ni rasmi mashindano ya Mapinduzi kwa msimu huu.